Leo nataka tujifunze kitu kimoja, nguvu ya shukrani. Nguvu ya nini? Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yetu, mengine hayana majibu. Ukijaribu kujichosha kwa ajili ya mambo ambayo hayana majibu, utakata tamaa. Sasa ili usikate tamaa, ukiona mambo mengine umeyaombea hayafanyiki, mshukuru Mungu. Unajua sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa kama sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, vile ambavyo mwanadamu huwa anafurahi watu wakimshukuru, na Mungu ni zaidi sana ukifanya ibada ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine unaweza ukayaombea mwezi wa kwanza, wa pili, mpaka mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu, hayabadiliki. Achana nayo, anza kumshukuru Mungu. Kwa nini ubadilishe maombi uanze kumshukuru Mungu? Kwa sababu kuna mambo, ufalme wa Mungu una kanuni. Kuna mambo mengine unaweza ukayaombea leo usijibiwe leo. Yaani jibu hilo unaloliomba linaweza lisiwe la leo, linaweza likawa lina miaka mitano ijayo. Sasa ili usikate tamaa njiani, unabadilisha gia, unaanza kumshukuru Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Yona. Dada na Biblia hapo anaweza kanisomea. Yona sura ya 2 na mstari ule wa 9.
Neno la Bwana linasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani.
Amen. Lakini mimi, sema mimi. Maana yake hiyo ni nini? Yani ni mtu mmoja binafsi anayeamua, sio watu wote. Watu wengine wanaweza wasiwe na maamuzi ya namna hiyo. Yona akaangalia, mbona nilikuwa najaribu kushindana na kusudi la Mungu. Unajua unaweza kuwa unaomba, kumbe kitu unachokiomba sio mpango wa Mungu. Kama jambo unaloliombea sio mpango wa Mungu, Mungu anaweza akanyamaza, asijibu kabisa, au akakujibu tofauti na vile ulivyotarajia. Tunapoomba maombi kwa Mungu huwa tunakuwa na matarajio yetu wenyewe. Unakuwa una kwamba Mungu, ninakuomba Baba, katika jina la Yesu ninaomba, ila una mipango yako kichwani kwamba nitaanzia hapa, nitaenda hapa, nitafanikiwa hivi, nitaenda hivi. Sasa Mungu anaweza akaja tofauti kabisa na hiyo mipango yako yote. Sasa kija tofauti na mipango yako yote, kama Yona ni mtumishi wa Mungu, Mungu alikuwa anamtumia kwenye taifa la Israeli, katoa unabii mwingi ukatimia. Kikafika kipindi wito unataka kubadilika. Yona yeye amezoea ni nabii kwenye taifa la Israeli na hana shida, anatoa unabii, hakuna tatizo. Sasa anaambiwa sasa hivi unaelekea Sham, ukatoa unabii kwenye mji wa Ninawi. Sham ni Syria ya leo. Nchi ya Syria haijawahi kupata amani katika maisha yake toka historia ya toka taifa hilo lianze kuwa taifa, ni vita, vita, vita. Halafu ni maadui na Israeli. Hata sasa hivi tu ukianza kusikiliza hauwezi kumaliza mwezi hujasikia mabomu yamepigwa huko. Manake wale watu ndio asili yao. Sasa anatumwa kwa maadui, alafu akawatangazia hukumu ya Mungu. Mambo yakawa magumu. Akatamani kukimbia. Ametamani kukimbia akiwa anajua si hata Mungu anaona hali yenyewe jinsi ilivyo ngumu. Unajua kuna mambo mengine unaweza yakakupata ukawa unajua hata Mungu mwenyewe anaona. Mungu anaona, lakini fanya kila alichokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mazingira yoyote, yawe mazingira yanakubali au yanakataa, wewe fanya kile Mungu alichokuambia. Mambo yanayoshindikana mwachie yeye, mshukuru. Haleluya.
Amen.
Sasa Yona akajaribu kupingana na sauti ya Mungu ikashindikana. Iliposhindikana akagundua njia moja ya kumshukuru Mungu. Rudia tena huo mstari.
Neno la Bwana linasema, lakini mimi Nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani. Nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu kutoka kwa Bwana.
Amen. Kuna mtu ana Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Mfano hii ya Kiswahili cha kisasa inasema hivi: lakini mimi kwa wimbo fulani nitakutolea dhabihu.
Nipe 3,000.
Yona akapiga mahesabu akagundua, mbona mambo ni mengi, nikijaribu kushindana na sauti ya Mungu inashindikana,
Yaani muda mnune hizo.
nikijaribu kwenda ninapotaka mimi inashindikana. Akasema hapa mwisho ni kumshukuru Mungu kwenye hali yoyote. Na alipoanza kumshukuru Mungu akiwa kwenye tumbo la samaki, muujiza ukatokea. Kumbe ibada ya shukrani huwa inatengeneza muujiza. Alafu ibada ya shukrani, ukiamua kumshukuru Mungu kwenye matatizo, huwa inamchanganya sana shetani. Shetani na mawakala zake huwa wanapenda wakukute umehuzunika, una huzuni moyoni, umekata tamaa. Unaonaje mchawi anayekuroga kama alifanikiwa kuingia jana usiku akakukaba, halafu kesho anakuwa anakuuliza uliza, hivi usiku ulionaje? Anasema, yaani mimi maeneo haya yamenishinda kabisa, mimi nataka hata kuhama, watu wananikaba usiku. Sasa najua hapa lazima niongeze.
Amen.
Lakini akikuuliza hivyo anasema mimi namshukuru Mungu kwa kila yote na mimi ni mshindi. Na kuna watu wanajaribu jaribu, ila nitawaonesha, maana Mungu wangu hajawahi kufeli. Anasema ina maana tulivyokaba jana kumbe ilikuwa. Anaanza kushindwa kuelewa kwamba hivi wewe unawaza nini. Ukikutana na magumu ya namna yoyote, usivunjike moyo, mshukuru Mungu kwenye magumu. Ulikumbuke hili, usije ukalisahau hata siku moja. Ngoja nizungumze na wale ambao Mungu amewaita. Kama kuna wito wa Mungu juu yako, kuna mazingira Mungu anaweza akakupeleka yale usiyoyataka wewe, usiyoyapenda wewe, usiyoyafurahia. Sasa unashindaje kwenye hayo mazingira ambayo wewe hauyataki, hauyapendi na hauyafurahii, na Mungu anataka uishi kwenye mazingira haya? Mshukuru Mungu. Na unaweza kuwa unaangalia hivi Mungu ametenda nini kwenye maisha yangu, unayaorodhesha mema yote ya Mungu aliyoyatenda. Siku moja nikakutana na mama mmoja ameandika daftari kubwa. Mungu akanituma kwenda kumuonya yule mama. Tulikuwa kwenye Injili. Nikafika, yule mama alikuwa amefikia kwa mchungaji mmoja, pastor. Nikafika nikaongea na yule mchungaji, namwambia kuna mama yuko ni mgeni anahudumu mahali hapa. Akasema yeye ni kweli anatubariki sana. Nikamwambia nataka kumuona na ujumbe wake kutoka kwa Bwana. Ile namuonana naye na namwambia Mungu ananiambia, Mungu amenituma kwako urudi kwa mume wako. Akaanza kulia afu akakimbia ndani. Akafata akaleta daftari. Ameandika mabaya yote ya mume wake na tarehe. Tarehe fulani alirudi, tarehe 22 mwezi wa 6 alirudi saa 6 za usiku. Nilipokuwa nafungua mlango akanikanyaga teke. Ameandika maelezo yote. Kaandika tarehe, yani daftari limejaa. Nikamsikiliza anasoma, alipomaliza kusoma nikamuuliza umemaliza? Akasema ndio. Nikamuuliza hivi, hilo umeandika ni ile la mabaya, la mema liko wapi? Nikamuuliza hivi, huyo mume wako toka uanze kuishi naye hajawahi kukununulia hata? Amewahi kununua. Hajawahi kuja hata na kilo ya nyama? Aliwahi kuja na mbona hujaandika mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakusanya mabaya tu. Na ngoja nikwambie, ukianza kukusanya mabaya tu, moyo wako unapata huzuni.
Na ndio maana Mtume Paulo akasema, ukiwako wema wowote, ikiwako sifa njema ya namna yoyote, yatafakarini hayo. Ukianza, hata kama hujajaribu, hata kama ukianza kumwazia mtu yale mabaya tu anayokutendea, ukianza kumwazia mtu yale mabaya tu anayokutendea, hautaanza kufikiri tena juu ya jema lolote atakalotenda. Na Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa nikamwambia, wewe ulikuwa unaandika mabaya tu. Kwa Mungu wanarekodi mema na mabaya. Mema yako wapi? Hana hilo daftari la mema. Nikamuuliza, sasa wewe ni mjumbe wa wapi unayerekodi mabaya tu? Nikamwambia mimi sitaki hata kuangalia hili daftari lako, na hili daftari lako ndio linaloleta roho ya uchungu. Unashindwa kuombea ndoa yako ikae sawa. Rudi kwa mume wako. Nikaondoka nikamwacha yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye uchungu ulikuwa ushakuwa mwingi namna hiyo kwa sababu ya kurekodi mabaya. Jifunze kushukuru kwa kila hatua unayoipitia, hata kama ni ndogo kiasi gani. Unapofanya ibada ya kumshukuru Mungu, huwa hata wewe moyo wako unajifunza kuachilia. Na mara nyingine unaweza kumshukuru Mungu, mambo hayaendi kabisa, vitu vinaanza kuwa vigumu. Mshukuru Mungu. Ngoja nisomee kitabu hiki cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 7.
Neno la Bwana linasema, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Kiswahili cha kisasa inasema, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 7, muwe na mizizi. Hicho cha zamani wanasema wenye shina. Muwe na mizizi mkiwa mmejengwa ndani yake, mkiimarishwa katika imani kama mlivyofundishwa, na kufurika kwa wingi wa shukrani. Muwe na mizizi mkiwa mmejengwa ndani yake. Anaposema mmejengwa ndani yake, manake mafundisho yako, kuishi kwako kumfanania Kristo. Mmejengwa ndani ya Mungu. Muwe na mizizi mkiwa mmejengwa ndani yake. Lakini hii mizizi anayosema ni mizizi ya namna gani? Mkifurika katika shukrani. Aha. Kumbe kinachomtofautisha mtu ambaye ana mizizi ndani ya Kristo na mtu ambaye ndiyo amemjua Yesu sasa hivi, manake hajamjua Yesu sana. Huyo aliyemjua Yesu kwa muda mrefu ana mizizi ndani ya neno la Mungu, anashukuru hata katika mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sio rahisi kukata tamaa kwa sababu ndani yake moyo wake umefurika shukrani. Ibada ya shukrani ni ibada ya ajabu sana. Unapoamua kumshukuru Mungu kwenye jambo lolote tenda, na hata kama mambo hayaeleweki. Nakumbuka kuna kipindi miaka 10 na kitu iliyopita hiyo, nilikuwa bado niko kwenye uchumba. Sasa kanisa ninaloabudia likakataa uchumba usiendelee, na mchungaji akatangaza madhabahuni, kanisa halitahusika kwa chochote. Nimetoka kanisani ile nafika nyumbani, wanakamati wa kamati ya harusi wengi walikuwa ni wa kanisani. Kamati ikasambaa, ndoa imebakiza miezi miwili. Mwenyekiti wa kamati alikuwa ni mzee wa kanisa mahali pale. Akaja kuniaga hiyo siku kwamba kamati haitaweza kuendelea kwa sababu ya tamko la mchungaji. Sasa nimepika vyakula vya kutosha mahali hapo.
Nikajaribu kuzinywa soda zikashindikana. Nikajaribu kula wali ukanishinda. Wakati naongea hivi, nilikuwa nimefungua kanisa mahali. Tulikuwa tunaabudia sebleni kwa mama mmoja. Ananipigia simu ananiambia, uko wapi? Watu wako wanaombea watu hapa, wamepagawa na mapepo, wakivunja kabati yangu utailipa. Huku kabati imesambaa. Pale pale nikiwa nimekaa namna hiyo, napigiwa simu kwamba ndugu hawatafika kwenye harusi yangu. Nikawaza hivi haya yote. Nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu umeniwezesha kufunga harusi. Nikasema ngoja naenda kukutumikia, nikapanga na kamati. Nasema ngoja niipange vizuri kamati niliyoipanga ya kwanza niliikosea. Kamati ya sasa hivi nikaiandika na kuandika, niandike msije mkanisumbua. Mwenyekiti wa kamati ni Mungu Baba, msaidizi wake Yesu Kristo, halafu katibu wa kamati ni Roho Mtakatifu. Wajumbe nikaandika, wewe malaika Mikaeli, wewe utawaangalia wenzio, utaangalia kamati zingine zote utapanga mwenyewe, wewe ndo mjumbe mkuu. Kwa hiyo kwenye wajumbe wewe utaangalia kamati ya vinywaji, kamati ya kupokea wageni, kamati zote utaangalia wewe. Sitaki kuzipanga zaidi mimi, utaangalia wenzio. Nikamaliza, nikamshukuru Mungu, nikaikabidhi kamati. Nikaenda kwenda kufanya kazi ya Mungu. Nimeenda kwenda kufanya kazi ya Mungu, nikaja wazo ndani yangu. Kesho yake nikaenda kwenye ofisi ya mchungaji. Kwa sasa ya mwilini, nikamwambia haina haja ya kwenda tena hiyo miezi miwili baadaye. Maana miezi miwili hiyo ya ndoa ilikuwa imepangwa na kamati hiyo ambayo nilikuwa nayo ya wanadamu walionichanganya. Nikamwambia tupunguze mwezi mmoja. Kwa hiyo tukapunguza mwezi mmoja, badala ya mwezi wa 12 tukafanya mwezi wa 11. Wakaenda wakatangaza tena kanisani. Tarehe ya ndoa ikatangazwa. Hapo wakati imetangazwa namna hiyo, nimeshakabidhi kamati ya rohoni. Nikamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa mwenyekiti wa kamati. Unajua kuna mambo mengine yanahitaji imani. Sikiliza, harusi ilipendeza sana.
Amen.
Lile kanisa tulikuwa tunasali ilikuwa na watu zaidi ya 300. Walikuja wakala wote na chakula kikabaki, hatukutumia kadi.
Amen.
Watu wote wa hilo eneo wakaja wote wakala na chakula kilibaki mpaka kesho yake watu wakachukua na soda zilibaki.
Amen.
Mwacheni Mungu aitwe Mungu.
Amen.
Amina.
Ila mambo yalivyoanza, wakati tunaendelea hivyo, na kula anaposali mwenzangu na kwenyewe upinzani ulikuwepo. Ndugu na wenyewe pande zote mbili kukawa na upinzani. Kwa hiyo mambo yakawa hayaeleweki. Wakati mambo hayaeleweki, mimi nikaanza kumshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufunga ndoa, nikafanya na maombi ya shukrani, nikatoa na sadaka.
Amen.
Unajua mambo ya rohoni, mara nyingine mtu akikusikia akiwa mwilini anaweza akajua umechanganyikiwa, akili zimekuruka. Hivyo unaweza ukawazaje ukimkuta kijana anamshukuru Mungu kwa kumwezesha kufunga ndoa wakati kanisani imetangazwa kwamba kuna tatizo? Sio ukajua kwamba huyu akili zake haziko sawa. Mambo ya rohoni, ukiamua kuishi kiroho, na mimi nakuombea uishi kiroho ili wachanganye sana wanaoishi mwilini.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ili mambo yako yaende.
Amen.
Ili usiwaze kama wanadamu wanavyowaza.
Amen.
Watu wanaweza wakakukuta wakasema tunaenda kwenda kumtia moyo, wewe ndio ukaja ukawatia moyo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninakuombea uwe na nguvu nyingi ndani yako.
Amen. I receive.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Kwa maana imeandikwa, ukizimia siku ya taabu yako nguvu zako ni chache. Wewe ziongezeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kuchoka, Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, huwa kuna nguvu kubwa mno ukiamua kumshukuru Mungu. Ngoja nikupe mfano mmoja. Unaonaje ukiwa umekaa hapa ndani ukawasikia pale nje watu wametunga mpaka na kwaya wanakuimbia wewe, wanapita, utaendelea kukaa humu ndani?
Hapana.
Utaendelea kukaa humu ndani? Wametunga mpaka na wimbo kwamba mnapotuona hivi sisi ni Joshua tu ndo ametufanya tuwe hivi.
Hapana baba.
Sitabidi ukawaangalie. Ndivyo na mbingu zinavyofanya.
Amen.
Ukiamua kumshukuru Mungu, kwanza Mungu anajiuliza, hivi huyu ni nani? Jambo lake linakaaje? Mbona jambo lake halijakaa vizuri lakini bado anashukuru? Kwanza unawachanganya hata malaika anasema huyu mtu bado jambo lake hajatendewa. Lakini sasa anashukuru, inabidi hiyo kesi yako ipeleke kwa Mungu haraka sana.